Nilikuwa nimesema tujifunze juu ya meza ya Bwana, na ni kwa sababu vile vile meza ya Bwana leo iko mbele yetu, imeandaliwa. Lakini yawezekana kwa namna moja au nyingine kuna vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya na hatujavielewa undani wake. Nikasema leo tuangalie kama tunaweza tukajifunza kidogo, tukaingia chini kidogo na ndani kidogo, tukaangalia baadhi ya huduma zile za meza ya Bwana tunazozifanya zina maana gani. Na kwa sababu hiyo hii ni fundisho tu. Fungu langu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 26, na linasema, maana kila mlapo na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata nini? Hata ajapo. Maana kila mlapo, cha kwanza pigia mstari neno mlapo, na kukinywea kikombe hiki, pigia mstari nini? Kikombe hiki, kinywea. Alafu pale mbele kuna mauti ya nani? Ya Bwana. Unaona mambo ya wokovu yalivyo? Yaani karibu utazunguka huku lakini utarudi kwenye, tunatangaza mauti ya Bwana iliyotokea msalabani hadi atakapokuja. Sasa huduma ya meza ya Bwana ni huduma ambayo nimesikia hapa kuna watu ambao wametoka madhehebu mengine. Samahani rafiki, unaweza ukasimama kidogo. Umetoka CCT. Kwenye huduma ya meza ya Bwana, sijui sasa makanisa mengine yanaita tofauti tofauti. Ushirika huwa kuna mkate alafu kuna divai. Sawa? Lakini huwa kuna kuoshana miguu. Sisi huwa tunaoshana kwenye kanisa ya sisi huwa tunaoshana miguu kabla ya ibada ile. Anasema hapana. Nashukuru. Kuna mtu unaweza kukaa. Kuna mtu ameshawahi kusali kanisa jingine ambalo kabla ya meza ya Bwana kwa kuoshana miguu? Anyoshe mkono. Hapana. Basi tutajifunza kule ndani, lakini kuna maeneo ambayo ni ya muhimu kabisa, ni ya msingi kabisa kwenye huduma hii, lakini kwa kweli hayapewi uzito na watu wengine. Yawezekana hata sisi tunaweza tusiape uzito ule ule yanayostahili. Nini maana ya meza ya Bwana? Haraka haraka sisi tunashiriki meza ya Bwana ikiwa ni kumbukumbu ya kafara ya kifo cha nani? Cha Yesu msalabani. Na anasema kila mnywapo, kila mlapo